Mheshimiwa Waziri, shikamoo. Tuko live hapa na vijana zaidi ya 600 wako wanakusikiliza.
Marahaba, marahaba za huko Njombe.
Mheshimiwa Waziri, Karibu sana.
Hello. Asante sana Mheshimiwa DC za Njombe.
Salama.
Hongera kwa kazi nzuri, hongera kwa kazi hiyo ya kuunganisha vijana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Ningeshangaa mkuu wa mkoa kijana, mkuu wa wilaya kijana, alafu msiunganishe vijana. Mnafanya kazi nzuri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Karibu. Ndio vijana, mambo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi haiwezi kuendelea kwa sauti ndogo hizo, inatakiwa kazi iendelee mpaka Dodoma tuwasikie. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mimi niwaambie vijana kwamba serikali yenu hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imetengeneza fursa nyingi sana kwa ajili ya vijana. Sasa ni jukumu la kijana kukamata hizo fursa na kukimbia nazo. Nyinyi mnafahamu jitihada kubwa hata leo inayofanyika hapo kwenu Njombe ni jitihada ya serikali hii ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mwakilishi wake katika wilaya yenu, mkuu wa wilaya, na katika mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ni kazi kubwa inafanyika, lakini jukumu la kuanza kukamata ile fursa na kukimbia nayo linabaki la kwako wewe mwenyewe kijana. Sasa kaeni, shirikini kongamano, angalieni fursa zilizopo. Sisi katika ngazi yetu huku tutaona ni namna gani tunaweza tukawasapoti vijana. Mnafahamu si muda mrefu tu tangu niapishwe, ni jana. Nikifika ofisini tukiona ni kipi tunaweza tukafanya kwa ajili ya vijana wa Njombe, nitawasiliana na mheshimiwa mkuu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya ili kuhakikisha fursa zilizopo zinawafikia vijana wa mkoa wa Njombe. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa eh? Lakini kikubwa jueni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sana vijana, anatuthamini vijana kama taifa la kesho na la leo lenye nguvu na ni nguvu kazi. Sasa ni wajibu wetu na sisi kuziona hizo fursa na kukimbia nazo na kuhakikisha tunakuwa vijana wazalishaji katika taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri oye! Vijana oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Awi! Asante sana sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Vijana, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Tunakupongeza sana kwa kuapishwa jana. Tunakushukuru sana, neno lako limetupa faraja sana. Mungu akubariki sana. Makofi na vigelegele sana kwa waziri wetu.
Na nimwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nitafika Njombe ili tuweze kuona hizo fursa zilizopo na vijana waweze kuzichangamkia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana Njombe. Haya jamani, tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri, alikuwa ni huyo amezungumza na sisi jamani. Hapo vipi? Kwa hiyo mtambue kwamba kila kitu tunachokifanya hapa serikali inafahamu, waziri wetu sisi vijana anafahamu, anayeshughulika na vijana, anayeshughulika na ajira, anayeshughulika na kazi. Na jana Mheshimiwa Rais akati anamwapisha alimtwisha zigo la vijana na akamwambia kwamba awe anatucoordinate sisi vijana. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba ametuahidi atafanyaje, atakuja Njombe. Ni jana tu ameapishwa jamani. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Haya basi, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa vijana wa mkoa ili azungumze neno Kabla ratiba yetu haijaendelea. Karibu sana mwenyekiti wetu wa vijana, makofi mengi kwa mwenyekiti wetu wa vijana anapokuja kutusalimia. Tunashukuru sana, ni heshima kubwa sana kupata ugeni wako.
Kubali kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sana na ameandaa fursa nyingi kwa ajili yetu, ila zimechelewa kutufikia kwa kuwa tulikuwa hatuzifahamu. Baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kujua kwamba fursa hizo sisi hatuzifahamu, ameona ni vyema leo hii aje atufahamishe fursa ambazo zilikuwa zimejificha, hazikuwahi kuonekana kwetu na wengine tulikuwa hatuzitambui, lakini zinaweza zikatunufaisha aidha kwenye taasisi za kifedha au mashirika binafsi ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kusapoti shughuli za vijana. Vijana safi! Vijana safi! Mama Samia hoye! Mama, nikisema Mama Samia mnasema anaupiga mwingi. Mama Samia! Mama Samia! Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna wakina mama wapo hapa. Utakapokuwa unatoa fursa hizo usiwasahau mama zetu, maana ndo wanaotulea. Kina mama safi! Kina mama safi! Sisi vijana tuko tayari kupokea fursa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru kwa nafasi ya kuzungumza na vijana wenzangu. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe uko tayari kushirikiana nanyi vijana wenzetu katika kuhakikisha tunajikwamua kiuchumi, lakini vile vile kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tuko tayari kupokea fursa, tumejiandaa.
Na ningependa kutoa ombi, kongamano hili lisiwe moja, ikiwezekana liwepo na jingine na jingine na jingine. Kuna watu tulikuja hapa tulikuwa hatujui vitu vingi, vitu vingi tumevijua leo. Kuna watu tumekuja tulikuwa hatujui kama Mama Samia ameachia pesa katika miradi tofauti tofauti ili iweze kuwafikia vijana, lakini kupitia kongamano aliloliandaa leo mkuu wa wilaya tumeweza kuzijua fursa nyingi, na hata mimi pia nimeweza kujikwapulia fursa, nimejuana na watu na ninaamini nitakuwa shuhuda mzuri sana katika kongamano hili baada ya muda mchache kutoka sasa, sababu nimefahamiana na watu wengi, nimezitazama fursa ambazo zipo na nimeona kwamba vijana wengi tuna mwamko na vijana wamejitokeza na usikivu ulikuwa mkubwa. Hiyo inaonyesha kwamba vijana wako tayari kuendelea kulisogeza mbele gurudumu la Mama Samia Suluhu Hassan chini ya mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kasi. Nipende kushukuru sana na wito wangu mkubwa kwa vijana wengine, endapo siku nyingine watasikia kwamba kuna kongamano kama hili, basi wasiache kuja. Tuendelee kujitokeza. Watu tumetoka Makambako, wengine wametoka Ludewa, wametoka Wanging'ombe, tumekuja Njombe kwa sababu kuna gharama zimegharamikiwa na ofisi ya serikali ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili kuweza kutuhudumia sisi, ili kuweza kutupambanua fikra, kutupambanua akili na mawazo. Kwa hiyo siku nyingine wakisikia tangazo hili wasisite kufika. Tumepata vitu vingi na pongezi nyingi ziende.